Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.
Nisiache kuwashukuru watani zangu Dar es Salaam Young Africans, wenyewe wanajiita Dar es Salaam Young Africans, hasa katika kipindi kama hiki wanasajili sajili wako vizuri. Yanga kama watani zangu, kuna wakati kweli nilizidisha labda utani labda, lakini mimi misingi yangu ilikuwa kuimarisha, kuhuisha utani wa jadi. Lazima uhuishe utani wa jadi. Bila utani wa jadi tutatengeneza uhasama wa jadi. Misingi ya utani wa jadi tuliikuta vizazi na vizazi. Kwa moja ya kazi niliyoifanya ni kurejesha utani wa jadi ambao bila kuficha, bila kusema kupindisha maneno, umeleta hamasa mpya kwenye mpira. Nasoma sana comments, naona baadhi ya watu washabiki wa Yanga walivyomiss amsha amsha hizi za utani wa jadi kwa wiki moja tu, nacheka kweli. Lakini kuna wakati walinizodoa, walinichora, walinidhihaki, lakini mimi sikuwahi mahali, nyinyi mashahidi, kwenda kulalamika wala kushtaki popote, kwa sababu nilijua hawa nao wanakosea kama binadamu, lakini tunasimamia katika misingi ya utani wa jadi. Lakini nikenda mpirani kwenye mechi zao, hao hao watani zangu ambao baadhi yao wananizodoa ndio watakayeomba mnaita nini, selfie, ndio atakayenishangilia, ndio atakayeomba kila kitu. Marafiki zangu wengi sana, na nimetengeneza uhusiano mkubwa wa kutengeneza mpira katika njia sahihi. Napita klabu ya Yanga, mimi ni msemaji ambaye nikitoka kwenye nafasi safari zangu, wakati mwingine narudi nyumbani, napitia ile mtaa Twiga, na paki gari pale, nashuka na wafuata wale wazee, shikamoo, utanitania pale, tutacharulana na wachela kawa, asanteni asanteni. Nilitengeneza hiyo kwa sababu tu ya watu waone mpira sio uadui, lakini lazima nao kama binadamu, inawezekana kuna mahali niliongea kitu ambacho kiliwakwaza kuhusu Yanga. I'm sorry. Nothing. I'm sorry. Lazima nitakuwa nimeteleza tu.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.